Mambo mengine huwezi ukayafanya kwa sababu ya imani. Kuna vitu vingine huwezi ukafunguliwa kwa sababu hauna imani. Unatakiwa uamini. Haleluya. Unatakiwa uamini kwamba mimi Mungu ashaniweka viwango vingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwamba mimi Mungu ashaniweka wapi? Viwango vingine. Ila unatakiwa uwe na nini? Kwa hiyo aina nyingine ya imani ni aina ya kiroho peke yake. Bwana asifiwe sana. Unatakiwa ufanyeje? Uamini. Kwanza mimi baba alivyoniambia kwamba kufundisha ni kama amenishtukiza fulani hivi, lakini sasa nikaanza kuhisi kama kutetemeka, hivi nitafundisha nini? Haleluya. Hivi nitafundisha nini? Lakini baadaye nikaangalia kwenye daftari langu mwishoni huku Mtumishi Joshua alikuwa anasema ili uweze kufundisha lazima kwanza uondoe hofu. Nilikiandika baadaye nilikuwa napitia daftari hivi au niangalie somo nitakalofundisha. Nikakutana na huo kwanza, wewe fundisha kwanza ondoa. Ondoa nini? Hofu. Hata baba alivyokuwa anaongea vilikuwa vinaingilia huku vinatokezea huko kwa sababu nilikuwa bado. Haleluya. Lakini nilivyokuwa na imani kwamba nitaweza, na Mungu amenisaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini nini ni imani? Ningeendelea kuwa na hofu, ningeendelea kuwa na singeamini kwamba nitaweza kufundisha. Ningewaambia baba nisaidie, sijaandaa somo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni imani. Nimeamini kwamba nafanyaje? Naweza. Nimeamini kwamba naweza. Kwa hiyo imani inaweza ikafanya ukafanya kitu ambacho ulikuwa ukitarajia. Haleluya. Imani inaweza ikafanya kitu ambacho ulikuwa ufanyaje? Ukitarajia. Lakini ni nini? Yaani hadi hapa kupanda nampa baba mkono. Baba kama amenisikiliza vizuri amesikia mkono wote ulikuwa na jasho kabisa. Haleluya. Yaani una sweat kwa yaani kabla hujaanza kufundisha unasikia nguo kwanza ishaanza kuloa. Haleluya.
Amen.